Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunakuletea taarifa mbalimbali kupitia kipindi chetu Habari Nyumbani kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, tarafani Uvira na Fizi. Lengo ni kuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji wetu ili uwe napata ukweli na uhakika wa yote yanayoendelea kwenye uwanja wa mapambano kati ya M23 waasi kutoka Rwanda na WAZALENDO wakiungwa mkono na jeshi la Kongo FARDC. Kabla ya yote, tunapenda kuwashukuru ndugu zetu wanaotuma maoni yao kutoka maeneo mbalimbali kupitia namba zetu zilizoko kwenye video hii, hususan kutoka Kalemi, Lubero, Kolwezi, Goma, Bukavu, Lubumbashi, Tanzania, Kigoma na Dar es Salaam, pia Kanada, USA, Australia na maeneo mengine. Endeleeni kutuandikia na kutujuza mnatufuata mkiwa wapi, na maoni yako yatasomwa kwa kipindi kitachofuata. Hii ni AC Company TV. Tunatoa pia shukrani kwa wale wote wanaoendelea kuwaunga mkono WAZALENDO katika juhudi za kulinda na kutetea miji yetu dhidi ya waasi wa M23 kwa kutoa msaada wa aina yoyote. Mungu awabariki. Na hizi hapa ni habari kuu kwa siku ya leo na muda kama na huu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela pate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taili ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Huhali gani mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, katika siku ya leo tunakukaribisha kupata nakala yetu ya habari nyumbani, na katika zile habari kuu tulizokuandalia siku ya leo, mojawapo ni kwamba General Meshak Radi tayari yupo mbioni kuelekea huko kwenye uwanja wa vita ili kupambana na M23. Jenerali huyo ametueleza kupitia mawasiliano yake ni kwamba amejielekeza huko ili kupambana na adui wa M23. Katika ujumbe wake ameeleza kwamba kikundi chake cha MPRDP kiko tayari kupambana ili kulinda raia na mali yake. Na katika kile ambacho kinaendelea katika masuala ya mitandao kuhusu uorodheshaji wa WAZALENDO katika kitabu kimoja ili kupata kujua idadi yao, taratibu hiyo inaendelea, lakini taratibu hiyo imeleta tafrani nyingi baada ya wengi kuongea kila mmoja anayoyataka. Serikali yaomba kila mmoja kukaa kimya na kuangalia taratibu zote zinazoendelea. Na kwenye habari hizi utapata ujumbe kamili kutoka kwa mmoja kati ya WAZALENDO akieleza taratibu hiyo inaendelea vipi na ina maana gani. Na tukiachana na hayo, kunaripotiwa mapambano katika mtaa wa Fizi huko Red Tabara, wamepambana na WAZALENDO na WAZALENDO wameonyesha ushujaa wao na kuwapiga vikali. Hayo na mengine ni kwa taarifa yetu ya habari, mpenzi mtazamaji. Hatutoacha kushukuru ndugu zetu waliopo sehemu mbalimbali ambao wanaendelea kutuandikia na kutupatia maoni yao. Hii ni AC Company TV. Pia katika habari zetu tutakupatia ripoti ya ajali ambayo iliripotiwa katika maeneo ya Kasenga, endapo dereva mmoja aliyekuwa anatoka katika komine ya Kavimvira kuelekea Kasenga alifanya ajali kwenye mfereji ambao upo karibu na daraja la Kavimvira. Mengi ni kwenye taarifa hii, mpenzi mtazamaji.
Na Luvumbu Kibambala anarudi kwenye mic.
Nilitaka kumjibu tu huyu jamaa ambaye amesema ya kwamba ameongea na sekretari wa rais, sijui ameongea na nani. Labda nikujibu tu na kuambia ya kwamba wewe umeongea na sekretari wa rais, lakini gavana yeye anaongea na rais yeye mwenyewe moja kwa moja. Ikiwa ni Foka Mike anaongea na rais moja kwa moja, kwa sababu Foka Mike haiko kwa mzaa, ni député national, ni député provincial, alikuwa ministre wa intérieur na aliacha kazi hizo akajikuta tayari ameshakuwa ndani ya uzalendo. Na gavana wetu wa province ya Sud Kivu haiko mjinga, hapana, haiko mjinga, na ninawaza ya kwamba ni mwalimu, ni profeseri, na itakuwaje leo hii uko nakuja kusema ya kwamba mzee William sijui na msemo na msema mzee ambaye ameresiste miaka hii yote, kutuidentifie inakuwa ni probleme, kutaka kutujua tuko hesabu ya namna gani ni probleme. Bwana, niwaambie ya kwamba nyinyi wote ni maadui, nyinyi wote ni maadui, nyinyi nyote ni maadui. Government yetu ya Kongo inasema ya kwamba inataka kutusaidia sisi wazalendo, inataka kutuprendre en charge sisi wazalendo. Sasa itatuprendre en charge namna gani isipojua idadi yetu? Hata wanajeshi wa Kongo wanajulikana idadi, mapolisi wanajulikana idadi, watumishi wa Kongo wanajulikana idadi, hata wanaotumika ndani ya biro ya chef de l'etat wanajulikana idadi, hata waambasaderi wanajulikana idadi. Sasa itakuwaje sisi wakati wanakuja kutuidentifie tuko wangapi, inakuwa ni maaudio ambao hamuna kichwa na miguu. FARDC mpaka hivi wako wanafanya identification. Sikusikia mwenyewe alisema FARDC wako wanafanya identification. Tunajua hata wangeleta malaika ni lazima tu watu wangemkritike. Hata wangeleta malaika, sijui malaika gani, wangemkritike tu. Lakini kwa upande wetu sisi wazalendo, na sisi tuna haja ya kujua tuko wangapi, tuna haja ya kujua kila kiongozi iko na watu wangapi, ili kwa kupangilia mambo vizuri, bila tu kutaka kusema kwamba tuna government. Sisi wenyewe tunahitaji tujue kwanza tuko wangapi, kila kiongozi ana watu, ana wanajeshi wangapi, ili kwa kujua ni wangapi wataenda vitani na ni wangapi watabaki wana take cover. Nani alikudanganya ya kwamba kuna vijana ambao waliotoka kwenye front? Nani alikudanganya? Nani alikudanganya? Mnaambiliwa tu maneno na mbweha udogo udogo, ndio mnaharibu mimea. Wanajeshi wazalendo wote wako kwenye ligne de front, ambao walikuwa identifie ni wale ambao walipatikana mahali pale, na watakapomaliza watarudi kufro, wengine wenyewe wako kufro wanakuja. Maana tunajua strategy zote, hakuna zenye hatujui. Na kwa taarifa ni kujibu ya kwamba Lubarika hapa kutoka mtu wote wapo imara, wako pale, kila mtu anajiokipe na mashamba yake, kila mtu anajiokipe na kazi zake.
Wanajua ya kwamba kuna vijana ambao wanatosha kwa kulinda amani. Tuna vijana ambao wanatosha kwa kulinda amani. Na ni kuambia ya kwamba sio mzee William Yakutumba ndo mwenyewe iko nafanya identification, sio Foka Mike ndo mwenyewe iko nafanya identification. Identification inafanyiwa na serikali yetu ya Kongo. Tukisema gavana tunamuona yeye kama vile number 1 wa province hii ya Sud Kivu, répondant numero 1 wa province ya Sud Kivu. Na tukuambia ya kwamba tuko imara, tuko ngangari, hatuofu, hatubabaiki. Na kama ni identification tutaifanya kwa moyo mkunjufu na tuko tunaifanya, lakini maaudio wenu hatuwezi babaika nao. Na kama nyuma kutakuja siasa, ile siasa sisi ni Babiloze Bishambuke, tutaisambaratisha moja kwa moja. Kama siasa itakuja nyuma ya identification, ile siasa tutaipiga masasi na tutaisambaratisha. Lakini sisi kwanza tuko tayari kukuwa identifie, na hivi tunaendelea na identification. Kwa taarifa ni kuambie, uite Kinshasa, uite sijui Amerika, uite kwa Trump, sijui uite wapi, sisi ni moja kwa moja. Kwa sababu gani? Nilisema vizuri, hata wangeleta malaika ni lazima tungemkritiki tu. Lakini mzee William naye alikuwa identifie kama vile mzalendo. Foka Mike naye alikuwa identifie kama vile mzalendo. Hakuna mtu wa mzee William mwenye iko na identifie watu. Hakuna mtu wa Foka Mike mwenye iko na identifie watu. Wenyewe wako wana identifie watu walitoka Kinshasa. Walitoka Kinshasa ndio wako wana identifie watu. Lakini zile propaganda zenu za kutaka kutudiviser, muwe hange sana. Muwe hange sana. Na tuko macho, tuko imara sana. Tuambie ya kwamba tuko ngangari. Nchi hii tushaipigania. Rais wetu Felix Tshilombo, garant de la nation, alipoona machungu yetu, aliposikia machungu yetu, kwa sababu pia na yeye iko naona nguvu ambazo sisi wazalendo tulifanya, resistance ambayo tumeifanya. Askari wa jeshi la FARDC iko napokea $300, mzalendo hapati kitu. Akajifunza ni namna gani naye mzalendo, kwa sababu wote wanakaa kwenye ligne de front, wanafia hii nchi, wote wanadefendre hii nchi. Labda mzalendo ndio iko mbele ya mwanajeshi. Akasema ni lazima mzalendo naye awe anapata angalau kidogo. Sasa ile kidogo itakuja namna gani? Itakuja kwa effective gani? Ni lazima wazalendo wenye wako kwenye de front wawe identify ili wajue ni wangapi na wanaweza wakawatumia msaada wa aina gani. Hiyo tu. Lakini aseme pesa zilikuya sijui za nini, ulikuta ni pesa za Rwanda, haziko pesa hizi hizi za Kongo, ni pesa za nchi yetu. Sasa sisi wazalendo tutakula pesa za nchi gani tusipokula pesa za hii nchi yetu ya Kongo? Kuna wakati gani tutaenda pata mshahara isipokuwa mshahara wa hii nchi yetu ya Kongo? Bwana, muwe mnatuacha na mambo yetu sisi wazalendo. Ni hivyo mambo yetu yanakuwaka. Kama ukileta siasa zako ambazo hatuelewi, zile siasa sisi tunazisambua mara moja. Kwa risasi tunazisambua mara moja na tunaanza mapya. Na kama unaleta mambo yako ni mazuri, haya yanakuwa mazuri, tunaenda. Na kama mambo yako na yaleta ni mazuri, nyuma unakuja yachanga mo siasa. Ile siasa sisi tutaipiga, tutaibomoa. Kwa hiyo mwache watu wawe na amani na security iko full. Tunachunga zetu vizuri kama kawaida, kama wanajeshi hamiri ambao wamekamilika kabisa. Na msihofu raia, msihofu wa ndugu, kila mtu ajiokipe na kazi yake. Ambao waliojitolea kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo wako imara, wako macho, hawalali. Na washukuru na alfu.
Na ni hapo tumefika mwisho wa nakala hii, kwa baadaye.